Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Tedeloka Lubula, muntu ni bantu, nikiwa nawe kwa mara nyingine tena katika kadi yetu ya Umbea Kwetu TV. Kama unavyotizama, wacha nikukumbushe kitu kimoja. Endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu pia na kucomment. Ikiwa na uwezo zaidi, basi usisahau pia hata kushare na kusambaza kwa watu wengine. Kama unavyoona mbea mwenzangu, niko hapa kwenye kamera kule akiwa Delkis Pro, lakini na mgeni wangu ambaye unamuona kwa sasa si mwingine, muite Samboy au Samy Palila. Ni baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika kuitangaza muziki wa Tanganyika popote pale, nikianza hasa huko zaidi Lubumbashi ambapo tayari ameshajiteka nyara. Lakini kumbushe tu ni msanii ambaye aliwahi kutokea hapa nyumbani na kuelekea huko Lubumbashi, ambaye kwa sasa si Lubumbashi tu, mimi niseme Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndiye niko naye hapa moja kwa moja, wacha nimkaribishe. Samboy Mbote, bonjour.
Bonjour sana.
Mambo iko bien mpaka wewe utuambie ya masiku ya miaka.
Miaka ça va, masiku ça va. Nafurahi sana kurudia tena kunyumba na kufanya émission na wewe. Nifaa bien sana.
Samboy Samy Palila original.
Yeah.
Ah, mais pourquoi original? Original, original. Donc il y a basami wengine bafeki basa.
Hapana. Original Samba. Hein? Sio niko original, no? Original Samba. Voilà.
Merci. Samy Palila ndiye niko naye hapa kama unavyomtizama na ukimuona tayari kashanenepa zaidi, kashakuwa kabisa.
Yep.
Unajisanti je ukiona santé kama mtu anajirappeler huyu huyu huyu, na leo anakuona c'est quoi juste
Non, nilifaa bien sana. Nilifaa bien sana parce que souvent maisha faut kuchanger. Kama Mungu anakubariki unaenda una changer kila siku tunaenda tunakomala tunachanger. Nilifaa bien sana. Dieu merci leo watu wananiambia sasa mimi na changer. Inafaa bien naona que non. Mungu ananijalia na komala mimi na changer. Yeah.
on a changé.
Yeah.
Samy Palila a changé.
Yes.
Samy Palila a changé, non, on a changé vyenye vya kwetu parce que tusiko barafiki kwa ile ta musique pour le moment ce n'est plus encore Kalemie, plutôt tunakuwa au niveau national où tunasikia voir même des grandes radios comme Okapi, la RTNC, pourquoi pas B1 parle de Samy Palila.
Ndio. Ndio. Voilà.
Donc il tire pour le moment ya Tanganyika, mais non c'est ma Kalemie, inakuwa inafanya quand même bien.
Ndio.
Maintenant, parlons un petit peu de la musique et surtout Samy Palila, ça fait longtemps kutoka Kalemie vers Lubumbashi.
Ndio. Ndio.
Est-ce que nous allons t'expliquer dans une minute ou quelques secondes comment ça a été Samy Palila kufika mpaka kujiimposer là où on appelle Mai Kabambi?
Okay. Ah, ok. Détermination na courage sana. Na kuangalia vitu makote ya bien toujours. Tu vois, parce que souvent tunatoka mu milieu mwa tuko na talent mais hatukuwa na lumière ya mingi. Maintenant kama unafika Lubumbashi, mimi naweza sema peut-être Lubumbashi matalent haina ya mingi ya banartiste pa Lubumbashi ke hapa Kalemie tuko na matalent ya mingi sana. Mais seulement que il faut orientation, il faut batu bakupousse kusukuma. Mimi namshukuru tu Mungu nilikutana na batu ba bien directement, bikajiwasha kabisa, mais haikukuwa facile. Pas vraiment facile, ça va faire maintenant 5 ans que niko Lubumbashi.
Oui.
Toka pa 2017, 2018 mimi sikuimbaka, nilikuwa nachunga ma trois, manani mitindo, ndio wanasemaka mitindo ya ba manager bile walikuwa wananiambia, nilikuwa navifuata, ilikuwa ni kazi ya nguvu sana pour que leo peut-être nirudie tena kunyumba na nikute watu niko nasikia muziki yangu.
Oui.
Nilifaa bien sana, c'était pas vraiment facile. Dieu merci.
Maintenant, différence gani Samy Palila uli retrouver wakati uko déjà Lubumbashi, différence ya Kalemie Lubumbashi par rapport à la musique, parce que Kalemie tu as beaucoup chanté et tu es parmi, je rappelle, il est parmi les artistes benye walikuwa plus renommés mu ville ya Kalemie.
Voilà. Ndio.
Maintenant, différence gani yenye ulienda kuona côté management, côté évolution ingine tu ya musique, quelle différence là?
Ouais, déjà mimi nasema kuko problème ya management. Unajua Kalemie tu tunaenda na vitu, tulikuwa naendaga tu na vitu Vile tu biko naturellement, kama tu unajua kuimba, watu wanakusikia kuonyesha. Mais pourtant kwa vitu vya mingi sana mu muziki vile venye kama hujui utakuwa unazunguka tu fasi moya pale pale, unaona. Mais Lubumbashi ko batu beko éveillé mwile mamambo, balishajua, balibisomea, balienda mbali, tuna comprendre maqualité za mavideo ziko za yulu, ma audio haya ma studio ziko za bien, différemment na zile za kwetu kisi ilikuwa zamani. Mais Dieu merci, hapa mimi naona kama nakia Kalemie, mimi nafuataka ma muziki ya Bakalemia sana, ba artiste wale wanatoka huku, ba Double K, bale ba artiste barafiki yangu bamingi wale wanakiaka huku.
Donc à part ile génération ya double K.
Non, ba Double K bale tulianzaka nabo pamoja, unaona, ba 2015 2016 tulikuwa nabo Makalemie Award tu, ku ba Frère Kalof, nafuataka malia ba artiste ba mingi banatumiaka malia yabo, nangalaka maqualité ya maclip ça va, na audio nasikiaka ça va, haina saa zamani vile ilikuwa. Mais Lubumbashi tunaona ni deuxième ville quand même, hatuwezi kujifichika kwa mabitu ya yulu kidogo ya hapa, mais même talent mpaka vile naweza imbaka hapa ndio vile kisi naimbaka Lubumbashi, unaona.
Samy Palila, mi naenda ngambo ya pili.
Yeah.
Donc quand je dis ngambo ya pili, naenda peut-être Tanzanie. C'est pas que mi namipimanisha naye, mais nabeba exemple kwake. Pour que ajiretrouver selon ses explications, Diamond Platnumz haikukuwa mu 5 ans, plus ya 10 ans ndo anakuya kujiona sasa hapa mi nakuwa déjà artiste.
Okay. Ndio. Voilà. Voilà.
Mais Samy Palila, mu 5 ans, tu as vibré la province du Haut-Katanga.
Okay.
Pourquoi pas dans la République démocratique du Congo?
Voilà. Ndio pale nilisema, unaona artiste sio tu kuimbaimba, mais seulement que il faut kuwe na entourage ya mzuri sana. Ndio problème ile tulikuwa nayo hapa kwetu, unaona, il faut kuwe na entourage ya bien. De un, il faut kuwe na watu wale biko na kuwekea moyen, abalali juu yako, biko na kuwekea akili pa mambo yako pour que iende mbele, unaona. Sasa mie je suis parmi ba artistes wale balibahatika kukuwa na management ya bien, ile ina permettre kazi iende mbio mbio sana. Sawa, unajua unaweza sema sa mie mi nafanya mwaka moya, mi natosha tu nyimbo tatu, unaona, natosha Umama, natosha Mbongo Mapa, natosha na Maria Rosa, tuna comprendre.
Maman Mario.
Mais kama unairespecte ile makazi unazifanya bien, inaweza kukupeleka mu niveau moya ya bien mbio mbio juu uliifanya bien. Ke unafanya ya kuungaunga mais ya mingi haikupeleki fasi, una comprendre? Donc njo vile.
Tusio warefu sana, waambia wenzangu, najua hapa ni hotelini na huenda anaweza kuwa na mengi ya kupokea na pia kupumzika. Tukienda kwa haraka haraka, Samy Palila, mafanikio gani uko nayo déjà mu 5 ans?
Yeah. Mafanikio iko mingi sana, seulement que ni ya privé, unajua, siwezi nikaisema yote, lakini watu wenye kuspa mafanikio inajionyeshaka tu, utaiona tu kama iko hapo. Yeah.
Samy Palila anakuwa na iPhone 13, 12, 15.
Alikuwa vitu vidogo vile.
Bah, vitu vidogo mais tunaionaka kwa mitandao, unasema que non, c'est pas seulement là on voit Fanny on a griffé iPhone dans sa chanson, si je me trompe pas, dans sa chanson, il y a une chanson nakuya nasaulika, mais je vais vous rappeler, yenye ana griffé iPhone.
Yeah. Okay. J'ai fait iPhone. Ouais.
On voit aussi Samy Palila avec iPhone.
Ok.
Donc il y a déjà des.
Non, vitu ya non, ma iPhone vitu ya kawaida tu. Unajua.
Sawa, wapea wenzangu, ni Samy Palila niko naye, nawakumbusha tena kwa mara nyingine. Samy Palila.
Kaka.
Samy Palila ana mafeaturing sana.
Okay.
Innoss'B pour qui a retrouvé aujourd'hui Kinshasa, nos sources nous disent que ni featuring yake yeye na Diamond Platnumz, Yope Remix.
Okay. Okay.
Maintenant, comment on a arrivé pour convaincre ba fans et que la plupart ya ba artistes, ils espèrent trop featuring?
Voilà. Question mzuri sana. Tu sais, pour un artiste, Minaweza hii ni conseil mitaleta mu experience ile niko nayo hata kwa ndugu yangu wote. Unajua artiste sio mtu ule mwenye anapasha tegemea tu featuring. Una comprendre? Soit artiste, nishaka kutana na artiste moya, ni artiste mnene sana. Nilimuulizaka mimi namwambia hivi, nipatie conseil mbili ya inaweza nifanya nikuwe artiste munene, nikuwe sawa. Akaniambia sauti yako haipashi kuwa manyimbo yote, na ya pili usikuwe muma ambiance, d'accord, mapombe, maboîte na bingine. Nilisikiaka sana. Voilà pourquoi kama mimi natafuta imba na mtu, mimi naimbaka na mtu wote. Mimi naweza imba, niko prêt ya kuimba na kila mtu ule atanilomba featuring. Mais il faut nijue pale tutaimba itakuwaje. Una comprendre? Ma projet za ma featuring ziko hapo, mais ni selon ma stratégie ya management yangu haiyakuwa hapa sasa.
Mais la plupart ya baartiste mnasemaka vile ki niko prêt, arrivé alors ma management zenu zina compliqué ba artiste wengine. Ile ni malalamiko tunapata artiste wanasema que mie oui, comme ça comme ça, mais quand l'artiste se présente mfano featuring, management inatoa mambo moya yenye no utufuate Dar es Salaam.
Mais je sais pas, hein, je sais pas, sijui artiste gani ule mwenye alilomba featuring management yangu ikamcomplique. Sijui vraiment que kama kwa artiste ule alilomba featuring management yangu ikamcomplique.
Samy Palila uko kwenu maya langi.
Kaka. Yeah.
Kayumba anafika Kalemie, anasema mimi natoa offre ku 5 artistes baimbe na mimi.
Okay. Okay.
Samy Palila anatoa offre yako wapi?
Anatoa offre, anasema 5 artistes baimbe na yeye. Ah, alikuwa prêt vraiment kuimba na 5 artistes, ashaimba nabo
Bon, washa imba déjà na au moins
na umoya tu. Leo unachunga wengine bakati.
ba 4.
Okay. Mi hapa seulement que nami niko na idea ya kutosha offre moja hivi kwa ba artiste. Maintenant sasa ile offre,
Oui.
hapa mimi nakuya sina tena na muda ya mrefu, kesho nabidi niende. Vile niko naenda kesho, niko narudia na offre kama mimi nakuwa.
Mais trop de sourires là, c'est comme si, hein.
Non, hii question yako ilifaa bien sana. Narudia na offre, sita promettre bya mingi, mais kama mimi narudia t'inquiète fait mambo ya bien.
Oui. Parlons rapidement. Arrivé, il y a Samy Palila, ilikuwa basé na concert.
Ok. Ok.
Mais avant tufike kule, moi je vais venir. Samy Palila, dans tes chansons, trop la vie. Trop la vie, trop la vie.
Ok.
Et surtout, titre yako ya Mbongo ya Mapa.
Ok.
Personnellement, je suis comme mnafiki, c'est une des chansons vraiment. Ah, kuna partie napenda mwile chanson Madofolo.
Ah, ok. Ah, ok. Mimi nakuwaka, mimi niko inspiré sana na maisha ile mimi nilipitia. Na mabitu yote niko naona. Hata hivi niko namiona mwe bote hapa, niko inspiré déjà. Hata vile wewe unakuya hapa, bina ni inspiré déjà parce que bina nigusa sana. Sinon, ile mambo mimi naimbaka ni ma réalité. Tu sais, kama mi pale mimi naikompozaka, mimi naimba, mimi naanzaka peut-être ni ma histoire tu ya mimi moya, mimi nasema itaenda wapi vitu niko najimbia, niko sami peke. Mais kama inatoka, njo na comprendre, ah, c'est que tuko ba mingi bale tulianza soma na makuta ya mikate, makuta ya makalanga, mabenye, ba mama yetu wanashaka masombe, tu basomeshe batoto, unaona. Na mimi niko parmi bale batu. Maintenant, kama mimi naimba ile nyimbo niko naona inagusa batu ba mingi sana na inatambuka ma frontière, hiyo inanifanya bien sana. Unaona? Na bile mshasikia ni bya kidogo, kwa bya mingi viko natoka. Voilà.
Une simple question et réponse. Est-ce que l'histoire ya Mapa, c'est vrai?
Ah ouais. Ouais, histoire mapa c'est vrai de kweli sana. Kweli sana.
Voilà, histoire est vraie. Merci beaucoup.
Kweli.
Samy Palila, dans nos questions pour entamer membre à concert, je voulais terminer avec quelque chose qui quoi circuler sur mes réseaux sociaux.
Yeah. Ok. Ok.
Et Dieu merci, je suis avec Samy Palila.
Ndio.
Je vais simplement de regarder mon téléphone yangu, miniangalie kama nitabahatika kuipata hii photo.
Ok.
Peut-être ilikuwa montée parce que mon monde ya leo tuko na monde yenye kwa un peu monté.
Ici, il y a quelque chose on écrit Samy Palila, artiste, chanteur, compositeur, entre parenthèses RDC.
Ouais. Ok.
Samy Palila est un artiste originaire de la ville de Lubumbashi, en République démocratique du Congo. Samy Palila ne se limite pas à chanter seul.
Ok.
L'artiste a participé à chanter, bon, je crois aussi comprendre.
Na comprendre.
Est-ce qu'on nous a tout convaincre par rapport à un message? Et là, il y avait votre photo.
Non. Kama muko kuconvaincre tasema mubaya, pourquoi? Parce que sina kosa ile nilifanya. Una comprendre? Mu sens gani? Unajua vitu ya ma internet ndio vile vimekalaka huko mtu wa kwa internet. Tu sais que kwa internet mimi niliandika siku moja Samy Palila, mimi naona nashaka photo yangu na jet privé iko napanda yule, nasema ke niliuza. Una comprendre? C'est pour te dire que ile ni article mtu anafanya. Huko na image ya mtu ananijuia Lubumbashi. Pour yeye anajua ke no, uko natif wa Lubumbashi bila hata kuuliza histoire. Na mimi naiona mpaka hivyo unasema hapa, na mimi shaona ile article anaandika niko wa Lubumbashi. Ben, mimi naweza sema ke batu wale wanajua ke niko wa Lubumbashi ni badogo sana ke bale wanajua ke niko wa Kalemie. Una comprendre? Tu sais, kukuwa wa Kalemie ou pas, ndio mimi nasema la famille ça se mérite. Una comprendre? Wewe unanionyesha bundugu, unakuya uke tufanye émission. Sawa? Kalemie wananionyesha mapendo parce que niko wa kwabo. Una comprendre? Sioni hata problème pale.
Mais parce que kuko terme wanasema pour démentir, hatukuona Samy Palila démentir l'information.
Voilà.
Parce que kama ingekuwa ina surpassé, ina circulé sana, normalement, tungeona Samy Palila a dénoncé que non, non, cet article, me si reconnaître, voilà, voilà, voilà.
Ah, parce que ni ah, sasa ya kucirculer sana haina hata problème ya grave. Sasa mimi nafika Kinshasa siku moja, ananiambia haina facile artiste anatosha muziki yako inatoka Lubumbashi inatambuka inafika paka Kinshasa, watu dogo naisikia.
Kinshasa.
Nikacheka sana. Nikasema itakuwa kupoteza hata kubaexpliquer ke nilianza mbele kuKalemi tena itakuwa birefu. Una comprendre? Naambia okay, ni bien, c'est normal, ile ni histoire watu ya Kalemie wanafanya nini? Anajua bien que non, mimi niko mtoto wa Kalemie. Una comprendre? Haina problème.
Maintenant, comment histoire gani unakuwa nayo pour Kalemie? Quand, bon, peut-être les inaweza fikia vile déjà comme ça, mais personnellement, alors intérieurement, Kalemie, comment?
Okay.
Parce que moi, par exemple, mi kuniambia hapa Kalemie, ah vraiment, ah non, Kalemie c'est ma ville.
Ouais.
Kalemie c'est mon village.
Ouais, Kalemie c'est ma ville aussi, hein. Kalemie ni yani motivaga sana. Unacheka.
Non, non, mais nacheka pa hapo na gisi ulianza story.
Non, non, tu sais, Kalemie ni mimi nimeona sana source ya motivation. Mu sens ya kusema ke inje, unaona kama tunatoka inje, aba baoku banajua ke bale ni bandugu yetu. Una comprendre? Mimi kama niko naimba kule ke mimi naenda mbali sana. Anasa ni fierté ya kwetu. Nalifaka bien sana naangalia Kalemie parce que no souvenir ya bien sana Kalemie. Mimi naanzia muziki yangu hapa. Donc vyote vinafanyika ni hapa, puis Kalemie kanibariki. Nila Lubumbashi na huko ananipokea bien. Tu mambo inaenda.
Est-ce que mimi nikiingia mu compte yako Isa, unaweza kuta mwimbo ulimbaka hapa Kalemie?
Okay. Wimbo nilimbaka Kalemie, compte yangu hapana. Je crois kuma compte zingine za zamani tusokuwa na ma YouTube zamani. Lakini niko na leo nitakuwa na tournage hapa. Niko nabeba quelques prises Kalemie ya clip ya Maria Rosa. Una comprendre?
Omoni wasanii wazalaka, ba artiste wazalaka.
Ah.
Question anga eza boye, mbongo ya mapa.
Nalobi boye. Okay.
Est-ce que nikienda ku YouTube ndakuta mimbo yenyewe uliimba hapa Kalemie?
Ukienda ku YouTube utakuta mwimbo ile niliimba hapa Kalemie. Mais dans une semaine kutatoka mwimbo ile itafanya clip hapa Kalemie. Una comprendre?
Voilà, merci. Waambia wenzangu, Samy Palila, le 31 décembre, le 1er janvier 2023.
Yeah. Voilà.
Ukafungula milango kwenu. Mais avant ufungule milango, kulikuwa ma concert ilikuwa beaucoup annoncé et surtout équipe yenu ndo iligagné. Mimi nasema équipe iligagné ma marché. Donc quand je dis équipe, mimi nasemea Zuba Team, label, Pison comme CEO Alikuwa hapa le 28, le 29, après le 31 décembre, dans le 1er janvier, Samy Palila.
Ok. Ok. Ouais. Ouais.
Avant vous, CEO wako alikutaniwa hapa. Est-ce qu'il est kupatia inquiétude yote?
Non. Tu sais, unaona kwa vitu vingine haina ndo vile vinakuwaka. Musansi gani? Musansi ya kusema ke kama unasema ke ilinistula yeye kukua, soit ilinipatia mawazo mwa hivi yeye kukua avant, akawa anasema bongo. Unaona pourquoi? Parce que makuta yake ile alipata na yangu ilienda fasi moja. Una comprendre? Famille yetu ndo tunakuwa ndo tunaongeza pato no civil. Unaona? Donc tunalifanya bien, yeye alikuwa avant na mimi nakuya, si bote tunajikuta kule tulianziaka kwetu, una comprendre? Ilifanya bien sana.
Mais Kalemie, hein, hii ya hivi no asingefanya vile Pison.
Ouais. Okay. No, asingefanya vile je, ye balimuita. Una comprendre? Pison banamuita iko Lubumbashi, banamwita wanamwambia boss, tuko na besoin yako Kalemie ukiwa ufanye concert. Pison anakia kufanya concert. Una comprendre? Et puis na mie baliniita. Ye banamuita le 28 na le 29. Mi bananiita le 31 na le 1er. Asingefanya vile je.
Concert yenye Samy Palila kuna fanya hapa ilikuwa concert historique yake.
Ouais. Ok.
Selon les gens, selon les fans, ilikuwa concert historique yake.
Voilà.
Asingepasha kufanya vile, même si bangempatia makuta ya je, asingekubali parce que les gens avaient tendance ya kukuhonorer.
Ok. Tu sais, kama mtu anasema asingepasha juu yeye alikuya njo mtu alikuwa na tendance ya kunihonorer, mais akukia tena kunihonorer, ilikuwa ni bongo. Una comprendre? Mu façon gani mimi nasema? Ça veut dire que kama yeye bangemuita le 31 na le 1er, na mimi bangeniita le 28 na le 29, na mimi singefanya vile, na mimi singekuya juu na yeye banamuita. Tu sais, c'est la famille. Ye anakuya ku concert na mimi nakuya ku concert. Kwani kama ni mambo ya bien sana.
Tukiingia ndani mule mule, mimi nabeba Zuba Team.
Ok.
Nakumbuka tena nenda twende Wasafi parce que nous sommes à l'Est.
Ok. Voilà.
Souvent on s'inspire ya Ouest.
Mambo ya est.
Zuchu anatoa chanson.
Ok.
On a toujours vu Diamond qui poste aussi peut-être pour ma page yake, pour ma réseaux sociaux yake, que non, tel jour Zuchu atafanya hivi.
Ok.
Mais hatukubahatika kuona ku ma réseaux sociaux ya Zuba Boy pour soutenir le 31 décembre na le 1er janvier. Est-ce que il est boîte haikukuwa na analyse?
Non, je crois amuku je comprends seulement que mtu anaweza sema anafuatilia kama ma actualité sana ya mtu, mais haijui peut-être bien ndani. Mais mi niliona aliposte, tu vois, aliposte, aliweka pa story yake ya Instagram, aliweka kwa statut yake na aliannonce que non, mu soirée ile yake ya le 29, aliannonce que non, mi itakuwa na show le 31 na le 1er. Tu comprends? Oui, aliannonce na maimage je crois que aliannonce que non, Samy Palila atakuwa na show le 31 na le 1er. Donc, peace and love.
Peace and love. Maintenant, je crois que les images, ils circulaient. Les images, ils circulaient. Ils circulaient. On y a ma image, il y a ma concert. Statistique entre vous et de l'autre côté. Courtoisie, moi, qu'on fait pas.
Non, côté ça va.
Oui.
Côté mimi naona kule kama kulikuwa batu na kote na kulikuwa batu. Donc, bien ça.
Samboy Samy Palila. Mayalangi original Samboy.
Yeah.
Ça, c'est ma toute dernière question pour ne pas vous déranger.
Ok.
Samy Palila, ça veut, il va tant mingi faire un featuring avec Puissant.
Ok.
Mais personnellement, il y a une tendance kusema ki kutu malali boye na lamuki yaya okosala eloko moko boye awa.
Ok.
Mais eloko situation wana tomonaka yango te.
Non. Unajua mimi na Pison tuko na mamimbo ya mingi sana.
Naweza kusikilizisha hapa après émission ile yenye wewe yasikia, mais seulement que tutaitosha saa gani? Una comprendre pourquoi? Parce que Pison uko na carrière na mie niko na carrière, una comprendre? Donc kama unaona mwimbo wangu sasa, unaona mwimbo wa Pison, parce que mimi na yeye tunatumikaka pamoja, label yake njo inadistribuaka miziki yangu kuma platform, una comprendre? Ça veut dire que à la minute où natosha mwimbo iko sasa ni yeye, parce que ni label yake njo ina postaka ile mwimbo mbele kuma platform légal, na mimi niko na mabitu yangu ingine à part ma YouTube. Mais mimi na yeye tuko na mimbo ya mingi sana, mpaka vile unasema kena kulamuka tunaimba, njo paka vile tunafanyaka mena tushaimba mimbo ya mingi sana. Yeah.
Samy Palila, je rappelle aux gens, Samy Palila alitoka Kalemie, kwenda Kalemie, kwenda Lubumbashi.
Ouais. Lubumbashi.
Tu as travaillé beaucoup plus avec Adonis Kaimbe.
Ah, ok.
Je me rappelle de cette histoire.
Oui.
Mais il y a des lamentations qui nous arrivent que kwako na Pison pour le moment, c'est comme si entre Adonis et Pison, kwenda kwako de ce côté-ci, hakukuwa bien.
Ok. Ouais.
Vous pouvez nous éclaircir parce que chez tuna tuko na hein,
Ah, nayasema elimu.
Samy Palila.
Tu sais,
Mais lakisa bato, bafani bayebi histoire wana.
ouais. Tu sais, unaona problème ni nini? Problème ni interprétation ya batu. Mambo inakiaka peut-être ma njia ingine. Et pourtant mi na Adonis, soit Pison na Adonis, beko na marelation za bien sana. Et puis ti leo tunatumikaka pamoja. Tu sais que Adonis doit choisir mimbo ile itatoka mu EP yangu iko natoka mu février. Ndio chakula sema hapa kutosha hii na hii na hii na hii na. Comprendre? Maintenant ni vitu mwa binafikiaka ndo masikio ya batu mubaya sana, mais sinon peace and love, tuko bien sana, hakuna hata problème.
Dans une émission effectuée mon Umbeya Kwetu TV,
Ok.
tu laissais un peu comme recevoir Chatep Sebin Chaban.
Ok.
L'artiste nous a rappelé que vous êtes même génération.
Ouais.
Et aujourd'hui, l'artiste aussi se retrouve à Lubumbashi. Hein, toyokaki ke non, Samy Palila abudaki yango, abudaki Shateps, tozobenga téléphone, azomeka te. Ah, mais on est dans l'histoire vraie na ça.
Mais tu sais, ushamuuliza Shadep si question.
Yeah, il dit que non, peace avec mwenzangu, c'est comme ça, vous savez que kama watu wako rafiki, ils se gardent, mais chez tout le chini chini.
Non, tu sais, mimi sikuwa hypocrite. Una comprendre? Mimi niko mtu nasemaka vérité. Unaona kama ulikuwa rafiki yangu zamani, uko rafiki yangu tena leo. Una comprendre?
Ouais.
Mais kama ulikuwa rafiki yangu zamani, hautakuwa rafiki yangu wa leo wa bya bongo. Shateps ni rafiki yangu wa depuis zamani na ni rafiki yangu wa paka leo. Una comprendre?
Oui.
Na tunafanya naye mavitu ya mingi sana vile benye hamjui peut-être. Una comprendre?
Yoka sikoyo.
Yeah.
Lelo aza Lubumbashi, Lubumbashi.
Okay.
Shateps.
Yeah.
Dans l'émission, l'artiste nous a affirmé que pour moi, pour le moment, sina mon niveau moyen na Samy Palila.
Okay.
Sina mon niveau moyen avec Samy Palila. Ça, je vous assure, anasema que niko nasema hivi lui-même.
Okay.
Et mon terme mengine anasema que mimi na pia anaenda kujitafutisha naye Lubumbashi, comme gisi tuliona Samy Palila anaenda Lubumbashi. Non, ça nini? C'est comme si je comprends déjà que niko naenda.
No, wende tu. Nana kusikia.
Voilà. Est-ce que Samy Palila hawezi kujiangalia mimi nishakuwa déjà na jina Lubumbashi?
Ndio.
Mon frère pia mmetuimba.
Okay. Question ya bien sana. Question ya bien sana. Tu sais, kama uko na force, il faut kujua gisi ya kuikabula. Una comprendre?
Oui.
Na mimi najua moment gani ile mimi naweza kabulia mtu force na biende haraka sana. Lakini tunatokea kufika Lubumbashi. Kama ishafanya siku ya mingi sana iko ndo na inane Lubumbashi. Est-ce que mnajua maprojet yake ya 2023? Amuijui. Est-ce
Il faut que na besoin d'explication.
na kama hakuna oui unaona nikala kimya.
Utakuwa tu hatuyajua mbele.
Hatuyajua mbele. Okay.
Samy Palila, Innoss'B, Gaz Mawete.
Ok.
Priorité na yo ezalaka nani yango?
Les deux.
Ah, biso tolingi tunapenda moya.
Non, je sais.
Non, priorité, quand on dit priorité, oui, bote, mais pour priorité, bon, on dirait que oui, on a compris si Chateps, tu nous disais que non, bon, Samy Palila iko pale, Pison iko pale.
Ouais.
Unaweza imba na nani? L'artiste a dit qu'il unaweza imba na Pison. Pourquoi? Parce que c'est son grand frère.
Ok.
Priorité ya Samy Palila, Gaz Mawete, Innoss'B.
Priorité, ça me parle la Gaz Mawete Innoss'B. Ah, question ya nguvu sana. Unajua vipi?
Mais simple tukunitaia tu mtu mmoja.
Bote ba priorité. Mimi sijui nitae nani na niache nani.
Bon, mimi sikatali kama bote una nabo mon bote moko na bote yao.
No, mambo mbele ya kukua bien ile mimi naiweka hapa kweli. Na kwa mambo ya priorité. Kama unanionyesha niimbe kama unaona question ulimuuliza Chatel cha mwambia que non entre Samy Palila na Pison utaimba na nani? Kama unaniuliza mimi ile question entre Gaz Mawete na Innoss'B utaimba, utaambia que mimi nitaimba na bote badi.
Ok, utaimba na moi je vais que on y réponde fresh.
Yeah.
Utaimba na bote bade plutôt utaanza na nani?
Ule mitaanza naye.
Ah.
Hii question kwa nguvu sana. Itaanza huku naishia huku. Sasa ni bote bade.
Delkis?
Naanza na huyu kisha namalizia na huyu.
Ah, ok.
Ule atakuwa tayari ndio mitaanza naye.
Même moi j'ai cité les noms, Samy Palila.
Oui, c'est ça. Ndio mimi nasema kama ni Innoss'B eko prêt nimbe naye isa. Naanza naye et puis namalizia na Gaz Mawete.
Ah, donc ok.
Mais kama ni Gaz Mawete eko prêt na nimbe naye isa, naanza na Gaz Mawete naishia na Innoss'B. Est-ce qu'on comprend?
Ah, Samy Palila.
Deuxième question.
On a coupé, on est coupé.
Hapana.
Non, non, parce que Bambera on a besoin de résultats.
Ouais, unaona?
Bambera on a besoin parce que on a besoin kusikia tu.
Ndio mimi nakwambia, mimi nasema bote bade ni banguvu sana.
Ah.
Na bote bade na uyaka nabo bien sana. Na bote bade mimi napendaka sana na mimi nafataka muziki yabo sana.
Ah. Merci. Samy Palila. Sambo.
Yeah.
Vous avez bien mbele kuuliza question.
Nini?
Mais avant de poser une question, je me rappelle de votre concert hier.
Okay. Okay.
Au parti moi ulimba chanson yako ya Nabenga nani.
Okay.
Maintenant, c'est parti là, il y a un nom que tu as cité, mais tu n'as pas voulu chanter ça.
Okay.
Et tu nous as donné même les dos.
Ah. Donc tu sais, moi mko watu mnapenda madetail sana. Surtout wa journaliste na ensemble ya Sibote. Hata mimi ningewapa fasi yako na mimi ningetafuta nijue pourquoi ali akuimba ile fasi. Ah, ni concert.
Ah, ukatupatia na mgongo.
Non, ni concert. Non, concert. Faut on a bougé au angle yote. Est-ce que mais unaweza kutaka jina ya mtu et puis après ushinde kuitaya mu concert.
La plupart des gens ont fait leur analyse. Ils ont fait leur analyse que bon, obosani que non, ah, bon, patron nda amemi nga awa.
Ok.
Pourquoi bangi libango na pesi yango awa? Peut-être osonne mal epai ya patron.
Non, même pas.
Oyebi moto wana azoloba.
Ni muumbo gani Mukeba?
Ah, muke papa.
Ah, Mukeba alita Bonfils Pateko. Je me rappelle bien, Tara Bonfils Pateko. Kama ilifikia pale mwimbo sisikita zona ni mconcert ma mouvement kwa mingi. Ona, sikia kwa kitu kimoja. Na kwa mwingine nilimba jana Haleluya, naona nitaka batu kumsho mimi sikubataya. Una comprendre? Pourquoi? Parce que souvent on a
Mais vous savez que kama watu ko mu concert, beko muanaliza kila kitu.
Ouais.
Bon, cette partie akutaya et cette partie ukabapatia watu mgongo. Bon, les gens bakayo maanalyse ya mingi mingi pale, bon. Nikasema moi peut-être nitakuwa na chance nitajua vya mingi, mais ils ne sont pas là. Ils ne sont pas là. Fauvette Guilain, Guilain Fauvette mon nom. Oh. Ah, c'est qui?
Loba nani?
Guinée Fovete mwenye bulongo.
Mm.
Kateko Bonfils.
Okay.
Oh, mais j'ai posé question.
Poser mbele question.
Qu'est-ce que nous appelle watu wafanye? Pour ça, c'est pas oui non. Na mimi natoka kule peut-être kuliwazia sasa.
Bafanye nini juu ya nini?
Par rapport na muziki ya Boni banani.
Boni banani? Boni ba producteur.
Ni ba producteur.
Ba produire ba artiste.
Ba produire artiste.
C'est tout.
Ozala komoko ya koloba c'est ainsi déjà.
Avant.
Malibanga eza te.
Non, nasalimia watu wote ya Kalemie, nawapenda sana.
Ah, mais ça c'est peut-être utamsalimia utamsalimia ule tunaonaka.
Nani?
Ule tunaonaka kwa réseaux sociaux.
No, no, no. Ah.
Merci beaucoup, merci beaucoup, chers aimables téléspectateurs wa Umbea Kwetu TV. Je suis de Loka Lubula, Muntu ni Bantu, Mumbea numéro 1 wa Tanganyika. Endelea kwanza kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu wala comment zetu. Watu nimshukuru, watu niseme bada big up sana.